Watu wawili wajeruhiwa kwenye vurumai zilizozuka huko Kilifi baada ya makundi ya wafuasi wa chama cha ODM na Jubilee kukutana.
Order, honorable MPs. Order, order, order.
Wananchi huko Kitengela wabuni bunge maalum la kuwapiga msasa hadharani wanaowania uwakilishi wa wadi. Na kwenye Wako Wapi tunaye Bi Gladys Erude, mtangazaji aliyebobea katika idhaa ya taifa humu nchini. Na mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili makala ya Wako Wapi. Tuko hapa na Bi Gladys Erude. Ameanza kuniambia ako wapi, anafanya nini, lakini mtazamaji, kabla ya kumleta ili wewe pia upate kusikia, tuangazie taarifa hapa ndiposa tuendelee. Huenda muungano wa upinzani nchini National Super Alliance, ukipenda wananasa, wanakaribia kumtangaza jogoo wao atakaye menyana na Rais Uhuru Kenyatta kwenye kinyang'anyiro cha urais mwezi Agosti. Duru zinaarifu kwamba kauli hiyo huenda ikaamuliwa katika muda wa siku 15 zijazo. Kwa mengi zaidi basi nampisha mwenzangu Duncan Khaemba.
Duru za kuaminika zinaashiria kwamba kamati ya kitaifa inayopanga mikakati ya kuchagua mgombeaji wa urais wa NASA itawasilisha mapendekezo yake ya mwisho kwa vigogo wa muungano huo wakati wowote kuanzia siku ya Jumatatu. Inasemekana kikosi hicho kimesuka mwafaka kabambe wa ugavi wa nyadhifa za mamlaka ambao utaleta usawa miongoni mwa vyama tanzu anzilishi vya muungano wa NASA. Lakini huku jungu likizidi kutokota kusubiri kupakuliwa kwa mapishi hayo, imeibuka kwamba kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ndiye mwenye bahati sawa na mtende kati ya wenzake. Bahati ya Kalonzo inasemekana kutokana na hali kwamba ndiye wa pekee nje ya eneo la magharibi mwa nchi na mwenye kutoka jamii tengwa, kwani anatoka eneo la mashariki mwa nchi, na basi itakuwa vigumu kumwondoa kutoka kwenye tiketi ya wagombeaji wa NASA, kwani iwapo hatakuwa mgombeaji wa NASA, basi bila shaka ndiye atakayekuwa mgombea mwenza. Kuwa na tiketi ya Raila Odinga, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, wawili hao kuchukua tiketi hiyo, basi itawapa NASA taswira ya kuwasilisha wagombeaji wanaotoka pembe moja ya nchi, eneo la magharibi, na basi ndiposa ili kuwa NASA wafuasi wa NASA kutoka eneo la mashariki, haswa nyanda za chini, basi muungano wa NASA hauna budi ila kuhakikisha Kalonzo Musyoka yuko kwenye mojawapo ya nyadhifa hizo mbili na atakuwa na uhakika wa kumiliki wadhifa unaotambuliwa kikatiba na wenye usemi na mamlaka. Kigogo wa chama cha ANC na muasisi wa muungano wa NASA Musalia Mudavadi na kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula ni sawa na pacha walioshikana kiunoni kwa sasa kwenye mchakato huo, kwani kwa sasa wanaangaziwa pakubwa kama viongozi wa jamii moja ya magharibi, wala sio kwa chama. Kwa mfano, mmoja wao kukabidhiwa mojawapo ya nyadhifa kuu za kwanza mbili, bila shaka unamuondoa aliyesalia kwenye mpango wa ugavi wa mamlaka katika utaratibu au mpangilio unaofuata kwa sasa kulingana na uzito kisiasa. Duncan Khaemba, KTN.
Mtazamaji, jinsi ambavyo umezoea kuandika, hebu chukua daftari hilo na uligeuze, kisha ujaribu kuandika maneno yakiwa yameangalia upande wa juu. Sio jambo rahisi na labda huenda hutawahi kufaulu, lakini kuna kijana mmoja katika mtaa wa Mathare North hapa Nairobi ambaye lazima ageuze daftari ndipo aweze kuandika, anavyoripoti Nicholas Wambua. Daniel.
Tofauti yake na wengine ni kuwa anaandika maandishi yake akiangalia juu, na unapogeuza daftari usome, hamna makosa yoyote. Tena maandishi yake ni safi. Toka utotoni mwake walimu walijaribu kumfundisha kuandika kwa kawaida, ila juhudi zote zikaambulia patupu.
Kuandika hivi ina take time, ni kama sasa wewe ukianza kuandika upside down itakutake time juu umezoea letters zikiwa the normal way, yeah.
Katika matukio mengi na hasa shuleni, imekuwa kibarua wakufunzi na wanafunzi wenzake kuyaelewa maandishi yake. Unapompa mtihani wa kuandika kawaida, anachukua muda mrefu, ila akigeuza kitabu chake Maandishi yake ni ya kasi.
I acknowledge being me. I acknowledge it as a gift. But growing up, I was like, hi, kwani, why am I the only one who writes this way?
Alikuwa anaandika composition isomeki. Huyu akiwa nyuma yake anajaribu kusoma, asomi. Akamwambia sio hivyo unaandika. Sasa hii ni nini unafanya? Ndio sasa watoto wakamwambia hapana, huyu anaandikanga hivyo. Kupendua ni Fedrick akasoma bila ameandika composition mzuri kabisa.
Sio maandishi tu, ana ufasaha wa juu anaposoma maandishi yaliyogeuzwa.
I'll discuss the trial process from start to end. In the Civil Procedure Act with Article
Maandishi yake yamezua mtafaruku kati ya wazazi wake na walimu.
Mimi peke yangu ndo nilikuwa naandika hivyo. Sasa nilikuwa nashindwa, ai, maybe I'm a mutant. Ama mimi ni alien.
Na sijapata mtu anaandika hivyo. Wenzake wanaandika vizuri, hawana shida yoyote, lakini yeye ako na shida ya kugeuza kitabu.
Wakati mmoja wazazi walifikiria kuwa mtoto wao amefanyiwa mazingaombwe asiweze kuandika kawaida. Hata baada ya kutembelea wataalamu wameambiwa kuwa Daniel hana kasoro.
Sasa nikamuuliza, nikisimama hivi unaniona ni kichwa yangu iko chini? Ati hapana, nakuona tu mama, si unasimama. Sasa nikamuuliza, mbona unaandika hivyo? Hiyo kuandika ni sawa sawa ama ni ya kisetani? Ulitoa wapi hii?
Tangu utotoni wake hajajua kuandika kama daftari halijageuzwa, licha ya juhudi za mchwa kutoka kwa wazazi na walimu. Kwa sasa ana imani kuwa jina lake wakati mmoja litaingia katika kitabu cha The Guinness Book of World Record kama jamaa pekee aliye na uwezo wa kuandika kitabu kikiwa kimegeuzwa. Kawaida watu wengi wamezoea kuandika katika kitabu kikiwa kimesimama tisti, lakini kwake Dan Mirera ni lazima kitabu hichi aweze kukigeuza ili aweze kufanya maandishi yake katika kasi ya mwalimu na inayofaa. Kawaida anaandika kutoka upande wa kulia kuelekea kushoto, jambo ambalo kwa wengi ni tatizo. Nicholas Ombo wa KTN leo wikendi katika eneo la Mathare North hapa jijini Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ilipokuwa ikiendelea, nilikuwa nazungumza hapa na mgeni wangu Bi Gladys Erude akiniambia jamani, hayo sijui ni maajabu. Haya basi mtazamaji, Bi Gladys Erude ndio huyu kwenye studio. Shikamoo.
Marhaba, asante.
Karibu sana. Tunafurahia kwamba umeweza kufika.
Nashukuru mmeniita, mmenitafuta mahali nimejificha.
Umepotea sana. Basi umejificha wapi tuambie? Makala ni wako wapi? Umesema humuhumu ndio wapi?
Niko tu humuhumu.
Naam.
Actually nilistaafu mwaka wa 2001.
Naam.
Nikajaribu kufanya biashara, nilikuwa na kampuni yangu ya matangazo ya biashara. Kaifanya hiyo kazi kwa muda wa miaka kadhaa hadi mwaka wa 2008. Halafu nikaenda zangu ng'ambo Amerika.
Naam.
Ya kule kuna watoto wangu wanne na nikaenda kujibarizi huko.
Naam. Aha.
Yes.
Sasa unabarizi Ulaya. Tusaidie dola.
Nabarizi tutaongea mambo ya dola baadaye.
Haya basi ushasema.
Yes.
Basi kazi hii ulifanya kwa miaka mingapi? Kwa sababu ushatuambia ulistaafu mwaka 2001.
Nilikuwa mwalimu kwanza, nilikuwa nimesomea chuo kikuu.
Naam.
Wakati huo hakikuwa chuo kikuu, it was a college, Kenyatta University, Kenyatta College wakati huo, na nikawa mwalimu wa Tigoi Girls High School.
Naam. Naam.
Nilipotoka nilijiunga na Kenya Institute of Mass Communication mwaka wa 75, na from there nikaenda VOK, Voice of Kenya.
Naam. Naam.
Nikafanya kazi mpaka ilipogeuzwa kuwa KBC mwaka wa 1991 I think, na nikaendelea. Kwa hivyo nilifanyia hilo shirika ama yeah, hilo shirika kwa muda wa miaka 25.
Naam.
Yes.
Wow, ulifanya muda mrefu sana. Mbona uliacha kuwa mwalimu? Wakati ule.
Nikiwa mdogo sana, growing up, anko yangu, najua radio hazikuwa nyingi sana ulimwengu huu.
Naam.
Kulikuwa na mtu kando na kando mwenye radio, lakini ndugu ya babangu alinipa radio, sijui ni kwa nini nikae nayo nyumbani, yeye akiwa anafanya kazi town.
Naam.
So nilikuwa nasikiliza radio sana sana. Hata hapo ndio nilijifunza Swahili yangu kwa sababu nililelewa mashambani.
Naam.
Na Nikaanza kupenda watangazaji kama kina Isaac Mwamto, kina Salim Mohamed. Salim Mohamed was my favorite.
Naam.
Hata tukicheza na watoto wengine ambao walikuwa na radio kwao, tulikuwa tunajiita majina ya watangazaji. Mimi langu ilikuwa ni Salim Mohamed.
Naam. Naam.
Wanawake hawakuwa wengi.
Aha.
Kwa hivyo nilikuwa naitamani, na siku moja nilikutana na gazeti iliyokuwa inatangaza, ina matangazo ya kazi za radio na television. Nikaona wacha ni apply, nika apply na nikaitwa kufanya interview zote mbili.
Naam.
Nikaambiwa umepita zote, unataka nini? Sikujua ni gani, nikamwambia wacha nifanye radio.
Mhm.
Yeah.
Naam.
So hivyo ndio nilianza.
Wakati ule unajua KBC ilikuwa tu peke yake.
Yeah, VOK.
Je, umaarufu wakati ule ukipita pahali wanasema Gladys ndio huyo, Gladys ndio huyo, ilikuwaje? Kwa sababu iko na advantages na disadvantages.
Uzuri ni disadvantages ni kwamba watu waliamini ukijulikana sana na ukiwa mtangazaji unakuwa mlevi ama mwenye kupenda anasa, na sijui walipata wapi hayo maneno.
Naam. Mhm.
Lakini uzuri ni kwamba watu wangekudhania wewe mlevi na hawakujui. Mara nyingi nimepatana na watu nasimama nao kwa stage, wananisengenya na mimi niko hapa na hawanijui.
Mhm.
Kama kuna wakati nilikuwa ambassador hapo nangojea basi, mtu akaja hapo na gari na ilikuwa ina kipindi changu nilifanya kilikuwa hewani kwa hiyo radio ya hiyo gari, na jamaa wako hapa wanasema, oh, huyo ni Erude, ni mzuri sana kwa utangazaji, lakini ubaya ni mlevi.
Naam. Naam. Oh,
Ukiingia hapa utamkuta amelewa. Na mimi niko hapa nasikiliza tu.
haja. Naam.
Hawajui kwamba sijakunywa tangu maisha yangu.
Naam.
Yes.
Na advantage zilikuwa ni zipi? Faida za kujulikana hasa wakati ule.
Faida ni kwamba ungeenda mahali watu hawakujui, kama kulipa bili za stima ama za maji, unajua foleni zilikuwa ndefu sana. Na mtu akiona huyu ni Erude, pita pita mama, kitu kama hicho.
Aha. Naam.
Alafu mashabiki wetu kule walikuwa like Machakos ground base, ile country bus.
Naam.
Ukienda kusafiri kwenda side za kwetu ni kama queen ameingia, utawekewa kiti, wakuwekee mizigo, hata saa zingine wanasema usilipe, enda tu, vitu kama hivyo.
Naam. Wow. Naam.
Yeah.
Ha, umesema country bus ukienda kwenu, wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Vihiga, Vihiga County.
Naam.
Tulizoea kusema Vihiga District, lakini Vihiga County.
Naam. Ah, Vihiga County.
Tigoi Village, Tiriki sublocation.
Na ndio maana ulirudi huko kufundisha Tigoi Girls.
Nilirudi huko kufundisha Tigoi Girls, lakini nilipoolewa nikawa na shida kidogo, kwa hivyo nilihamia Nandi District, Nandi County, na huko ndio naishi saa hii.
Naam. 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 Sijui kama unataka utueleze kuhusu shida hizo ama hapana, sababu nilisoma pahali kwamba kuna jamaa alitaka kukurithi ukasema haiwezekani.
Shida ni kwamba nilifiwa na mume wangu nikiwa mdogo sana.
Pole.
In fact nilikuwa miaka 24 wakati mume wangu alikufa,
Wow. Mlikuwa mmeoana kwa muda upi?
muda wa miaka 4 tu, na nilikuwa na watoto wanne mwaka huu, within the 4 years.
Naam. Ha, aha.
Na kwa vile nilikuwa nimesoma na kazi, nimeacha ualimu, nimeingia utangazaji.
Mhm. Naam.
Nadhani watu waliona pesa pale, kwa hivyo na tradition, yani ile custom, mila zilidemand kwamba nirithiwe na anybody from the family, na mimi nikakataa.
Naam. Naam.
Na nikataa nikawaambia, no way, love cannot be transferred.
Mhm. Naam.
I can't transfer my love for my husband to somebody else.
Mhm.
Hiyo haikufurahisha sana wazee wa huko, kwa hivyo nilikuwa ni mtu wa kuteswa, wa kupigwa, wa kufukuzwa nyumbani.
Nani anakupiga sasa?
Watu wa hiyo
Hai.
watu wa familia wakaona nimefanya makosa tena, wakaniwekea kwamba naweza kuwa nilihusika na kifo cha mume wangu kwa sababu alikufa kifo cha ghafla, na wakafikiria nilimpa sumu, lakini ilikuwa ni diabetes.
Naam. Mm. Ah. Naam. Mhm. Naam.
Yes.
Wow.
So nikaamua nikae Nairobi na watoto niwasomeshe.
Mhm.
Nikishamaliza, wakishaendelea na masomo kidogo, nipate mahali pa kuwa. So nikanunua shamba na nika settle there.
Naam.
Kwa hivyo huko ndio kwangu, mbali na watu ambao walikuwa wananizungumzia vibaya.
Naam. Umesema wanakusumbua sana. Kwa hawa watoto wako umesema una watoto sita, wote wa kiume.
Nina watoto sita, wote wa kiume.
Hauna binti?
Aa.
Lakini nimekuja nika adopt mabinti, nimewasomesha, ni kama wangu kwa sababu hawakuwa na wazazi.
Wote wanaishi? Ah. Naam. Ah, watoto wako wanaishi hapa ama wote wanaishi Marekani?
Watoto wangu wanne wako Marekani.
Naam.
Wa kwanza ni daktari, is a surgeon actually. Sijui surgeon inaitwaje na Kiswahili.
Wow. Daktari wa upasuaji.
Wa pili ni corrections officer, lakini amesomea IT.
Naam.
Watatu ni engineer na wanne pia ni systems analyst, whatever it is.
Wow.
Na huyu wa hapa anafanya airport, yeye ni anapima uzito wa ndege. Huyo ni watano. Alafu wangu wa mwisho ameokoka, ni reverend, hajaoa.
Naam. Hajaoa. Sasa wale ambao pengine akina dada ambao wanatazama, pengine kama mtu hajabarikiwa, pengine anafaa kutafuta namba yako.
Anangoja wengine wote, wengine watano wameoa na wana watoto. Nizungumzieni vizuri. Nizungumzieni vizuri.
Umesema ameokoka, basi ni mtu mzuri.
Ameokoka, he's a reverend, he's a pastor.
Naam, naam.
Yes.
Watoto wako wamefanikiwa sana. Siri ni ipi? Ilhali ulikuwa mama tu bila, wameishi bila baba. Lakini wakati mwingine watu husema kwamba watoto ambao wamelelewa na mama tu ama mzazi mmoja wanakuwa watoto ambao ni watundu sana.
Yes. Yeah, inategemea kama wewe utapenda raha, watoto wako watakuangalia na watafuata hizo raha zako.
Siri ni ipi?
Lakini mimi kilichonisukuma, msukumo ule nilikuwa nao ni kwamba watoto wangu wamekosa baba, hawezi kosa chochote.
Naam.
Na pia nilitaka kuhit back at wale ambao walinitesa maishani wakifikiri mimi ni mtu wa kuridhiwa kama mali.
Naam.
Nikasema hao watoto ambao walikataliwa nitawasomesha mpaka kule watataka.
Naam.
Na watoto, Mungu tu alinisaidia, watoto wangu hawakuvuta bangi, hawakuvuta sigara.
Naam.
Saa hii wanaweza kunywa, lakini sigara haijavutwa kwa nyumba yangu.
Naam.
Yes.
Au umefanya vizuri sana. Pengine tumebaki na dakika kama moja hivi.
Yeah. Oh-oh.
Linganisha redio wakati ule na sasa. Kuna tofauti kubwa sana ambayo ipo. Waweza tuambia nini wewe ambao ulikuwepo wakati ule?
Nilikuwa hapo wakati huo, na redio wakati ule ilikuwa ni chombo cha serikali, na kila mtu akisikia neno kwa redio ilikuwa ni ya kweli.
Naam. Naam.
Hakukuwa na porojo, hakukuwa na propaganda. Mtu anasema lakini redio ilisema. Sasa kuna redio nyingi, ukweli unaenda ukipunguka. Kisha ukianzisha program, kama nilikuwa nafanya kipindi cha kina mama, ulikuwa unajua your target audience na una mpangilio wa vipindi unakuwa kwamba vinafuatana na ule usikilizaji. Lakini saa hii unakuta kipindi asubuhi tunazungumzia bedroom matters cha asubuhi, lakini sisi hatungefanya hivyo.
Naam. Watoto wadogo wanasikiza ukienda shuleni.
Lakini vijana siku hizi wanafanya sawa, wanafanya vizuri, they are trying.
Naam.
Only that maybe wasimamizi ndio hawawaambii fanyeni hivi.
Hawapatii mwelekeo. Na pengine kuna wale watu ambao wanakutazama na mmoja pengine ama wawili ama wengi wanasema wanataka kuwa kama wewe. Ushauri wako kwao ni upi?
Wakitaka kuwa mimi mtangazaji kama mimi, kisha wakipata nafasi kuingia katika utangazaji, lazima uwe ni wewe. Do not try to copy somebody else. Like mimi ningeenda na niseme nataka kuwa kama Isaac, Job Isaac Mwamuto, usingefua dafu.
Naam.
Lazima uwe wewe. Lakini pia kama uko shule, hakikisha umesoma masomo. Siku hizi lazima ni hesabu, lazima science, lazima languages, ndio upate kuwa mtangazaji.
Naam.
Yes.
Sawatie bidii kabisa.
Na utie bidii kwa masomo.
Na wawe original.
Wawe original.
Kuna kauli ya mwisho ambayo ungependa kutuambia tukifunga?
Ningependa tu kuambia wale ambao ni upcoming watangazaji waendelee kufanya bidii na wawaarifu watu, wasiwe wakiweka mambo yao wenyewe, their own opinions.
Naam.
Waambie watu vile tulikuwanga government mouthpiece, tunasema yale ambayo yanatakikana watu wajue.
Naam.
Yes.
Asante sana Bi Erude.
Thank you so much.
Shukran sana kwa kuja na najua.
Sauti yako nzuri sana, naifananisha tu na mwenzangu Amina Faki. Keep it up.
Asante sana. Thank you very much. Nashukuru sana.
Asante.
Haya basi mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kutazama taarifa zetu za KTN leo weekend, makala ya Yako Wapi. Tumekuwa naye Bi Gladys Erude. Basi uliyekuwa ukimtafuta nimemleta, anaishi Marekani, mara nyingi akizungumza kuhusiana na hali aliyopitia ya kutaka kurithiwa na mume, lakini akakataa, akaondoka, na basi anazungumzia swala hilo akiwa Marekani. Asante sana kwa kuweza kujumuika nasi. Kesho pia ni siku, Mola akiridhia, tukutane saa 1 na vilevile saa 10 kwa taarifa za mbiu ya KTN. Mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni William Sila. Kwa heri kwa sasa.